Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Dr. Upupu kama kawa.
Cawabe Media, mambo vipi?
Shwari, uko vizuri?
Fresh mzee. Respect, tuko poa, Mungu ni mwema kabisa.
Upoaji ni mwingi,
All day, all day, all day, my nigga.
we out here.
Yo man.
Nakubali. Tukianzia moja kwa moja, jana kulikuwa na moja kati ya clip ambayo imeenea kwenye social media, au sio bana? Diamond Platnumz alikuwa studio pamoja na Mbosso, then kuna namna mbili tatu walikuwa wanamrekebisha hivi na vitu kama hivyo. Kwa mimi ninavyoelewa ni kwamba sio jambo geni sana kuwaona wasanii wakiwa studio and then wanarekebishana, lakini jambo ambalo limeshtua watu wengi ni baada ya ile kauli ya Baba Levo kuongeaga nyuma kidogo hapo kuhusiana kwamba kusema kwamba Diamond amehusika kwa 50% kuiandika ngoma ya Power, na kwenye kituo chako cha redio ulimfanyia interview Mbosso Khan ambaye alikanusha hilo swala na alisema Baba Levo ameongea kiuchawa zaidi, au sio? Leo hii mimi nataka nipate utondoti wako kwenye swala hili ambalo jana lime happen. Tupe utondoti.
Sawa. Eti utondoti. Ah, Abu anajifanya mtaalamu sana mambo ya lugha. Eh bana, nimeona bana na jambo kama ambavyo umesema lilitokea ndani kwenye kipindi changu cha Flavor. Mbosso alikuja mwezi Julai, so kwa sababu kauli hiyo ilitolewa na Baba Levo, tukamuuliza bwana, ni wimbo gani mle Diamond ameandika hiyo 50% kwa 50%. Majibu ya Mbosso yalikuwa hayakubaliani na kauli ile ya Baba Levo kwamba Diamond ameandika ngoma 50% kwa 50%. Na ile interview ilitembea sana. So jana imerudi tena baada ya WCB kuachia behind the scene ya ile video wakati wanarekodi studio. Kwa picha ya kawaida hakuna sehemu ambako Diamond aliandika wimbo pale. Kwa sababu vitu si vipo vinaonekana. Haipo sehemu Diamond ameandika wimbo na ukaja wewe hadharani ukasema Diamond ameandika wimbo kwa 50%. Alichokifanya Diamond ni utaratibu wa kawaida wa wasanii wote duniani. Wanapokuwa studio, msanii anaporekodi kuchangia maoni, mawazo, uandishi, melody au harmony na midondoko na vitu kama hivyo. So Diamond alichofanya ni kuingiza melody. Tena kama ulisikia alikuwa anamuung'unya, sio maneno. Uandishi ni nyimbo unaandika. Diamond ameingiza melody which is ndo melody pendwa kwenye ile ngoma. Hiyo wala haikatazwi. Swala la kuandika 50% kwa 50, ukisikiliza hata ile video huoni hiyo 50% imetokea wapi. Kwa hiyo ndio ilikuwa hoja ya nani? Ya Mbosso. Which is mimi pia naona ni sahihi kwa majibu ya Mbosso. Personally sikuona haja ya Baba Levo kuzungumza jambo hilo wakati ambapo Mbosso anatoka WCB anaenda kutafuta maisha yake mapya. Nakupa sababu. Mbosso amekaa WCB kwa muda mrefu, ametengenezwa, amekuwa mkubwa. Imefika wakati Mbosso anasema anataka kuanza maisha yake mapya. Unapotoka ndani ya record label kubwa kama ya WCB, kunakuwa na pressure nyingi kubwa za watu. Huyu anayetoka atafanikiwa kusustain kwenye game akiwa yeye mwenyewe independent ama na management nyingine. Kwa hiyo miluzi ya namna hiyo inakuwa mingi. So watu wengi kwenye muziki huwa wanaangalia huyu mtu ataishia wapi. Kauli ya Baba Levo ameiongea kwa fitna. Yaani ni kwamba inaonesha bwana, wewe msanii uwe ndani ya record label WCB, uwe nje ya record label, huwezi kufanya mziki wako ukasikilizwa ukawa mzuri bila WCB. Ama wewe ambao uko chini ya Diamond Platnumz huwezi kufanya mziki wako ukawa mzuri na ukafanya vizuri bila nguvu ya Diamond, which is ni perfect kabisa, wala ikatazwi. Diamond kweli amechangia mchango mkubwa sana, ana mchango mkubwa kwenye miziki mingi, lakini tujiulize, ni kweli Diamond alikuwa anahitaji hiyo credit kwenye wimbo wa Power? Mpaka wewe Baba Levo, kwa wakati ambapo mtu anapambana asimame yeye mwenyewe, anawaaminisha Watanzania kwamba mimi Mbosso nina uwezo wa kufanya kazi zikatoka vizuri nikiwa mwenyewe. Katikati ya mapambano hayo kuna mtu anakuja na kwambia, wewe wimbo hujafanya wewe peke yako bwana, amefanya na mtu mwingine.
Manake hiyo unapunguza trust kwa watu kwamba bwana, kumbe Mbosso uwezo wake hana uwezo huo. Kumbe amesaidiwa na Diamond. Ah, kumbe wana EP yenyewe tulikuwa tunamsifia. So unatengeneza picha nyingine kwa watu, which is haikuwa na maana kwa wakati huu kama Mbosso alitoka WCB kwa wema. Nielewe. Kutoa appreciation haikatazwi. Unatoa wapi? Kwa nini? Na muda gani? Na mimi nakwambia, mimi I don't believe kama Diamond alikuwa anahitaji hiyo appreciation ya Mbosso. Yaani kwamba ionekane ieleweke kwamba hii power melody hii ameifanya Diamond. Brother, Diamond amesaidia wasanii wengi sana. Na sio wasanii, mpaka watu wengine wa kawaida wapo kwenye industry. Na kuna wengine wanaambiwa kabisa usiseme kama mimi nimekusaidia. Brother, sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Nisikilize mimi ninachokwambia. Diamond ashasaidia wasanii wengi. Almost wote unaona kwenye game. Mawazo, fanya hivi, ukitaka kwenda hapa fanya hivi. Ukitaka kutengeneza hit tengeneza hivi. Labda kasoro Alikiba tu kwa sababu akae naye mara kwa mara. Ama labda huenda saa nyingine Alikiba naye anajifunzaga tu kutoka kwa Simba kimya kimya bila kuambiwa. Anasikiliza ngoma sema okay, huyu kapita hivi, kapita hivi na mimi nipita hivi. Huenda. Lakini swala msaada kawasaidia wengi sana. Sasa kwa nini leo hii Diamond hahitaji appreciation ya Mbosso kwenye Power, while mchango wake mkubwa kwa watu wengine, na kuna vitu vingine vikubwa akavifanya zaidi ya ile melody ambayo ameweka kwenye Power? Unanielewa? Lakini kwa hiyo Diamond hakuwa na shida hiyo appreciation.
Nakuelewa.
Changamoto ni Baba Levo. Baba Levo ajitathmini, anaweza akawa chanzo cha kuharibu mahusiano ya wasanii wa Diamond ambao wanamheshimu kupitiliza kwa sababu ya kauli zake. Alipokuja Mbosso akasema, akisema mwenyewe Diamond ameandika 50% ya ngoma, mimi nitakuja kuzungumza. Lakini kwa sababu amesema Baba Levo ambaye anajiita ni chawa wa Diamond, siwezi kuzungumza. Kwa sababu you can see manake ni nini? Manake ni kwamba Mbosso anamuheshimu Diamond big time, na sio yeye peke yake, wengi. Sasa kukiwa na kauli za namna hizo ambazo zinaleta contradiction kwenye jamii, itafika wakati ndo kama kauli yake aliyosema, yeye ataamini kwamba huenda kuna nguvu nyuma inatumika. Kwa mimi wazo langu, Baba Levo aache kuleta maneno ya uchonganishi. Diamond amejitengenezea heshima kubwa sana kwenye game na watu wanamheshimu. Ifike wakati kupitia WCB na Diamond wahakikisha kwamba wanakuwa na msemaji ikiwezekana WCB. And I think hii kitu itatoa hizo kelele nyingi. Kuwe na msemaji maalumu wa kutoa vitu ambavyo vipo officially.
Ndio.
Mfano, Baba Levo asingezungumza yale maneno. Juzi WCB wametoa ile video, maana obvious watu wangeona, wangejua, na hakuna mtu ambaye angelaumu, na haipaswi kulaumiwa WCB kutoa ile video ya behind the scene, kwa sababu ni utaratibu wa WCB. Project zao nyingi wanazozifanya huwa wana record behind the scene, kisha baadaye
Wanaziacha.
wanaziachia. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini umeachia behind the scene ya Mbosso anarekodi studio. Ni utaratibu wao. Mbaya zaidi, Baba Levo alikuwa anaongea ile kauli wakati ambako Mbosso ndo wa moto, yani power ndo ya moto.
Ndio.
Hata kama ngoma ilikuwa kali vipi, bro, trust me, Diamond wala usikute yani alikuwa hana tayari ni hiyo huo mchongo kwamba alimbless mtu, kwa sababu kwa bless wangapi? Vingi vipo vimeshaonekana. Kwa hiyo Diamond mwenyewe pia inabidi alifanyie kazi hili. Baba Levo ni mshikaji wake. Mimi sipendi kutumia neno chawa, siamini kwenye uchawa.
Yeah.
Ni mshikaji wake, rafiki yake. Inapokuja kwenye swala la kazi ni muhimu wakanyoshana, wakarekebishana kwamba bwana, sikiza, mpaka wako wewe ishia hapa. Dokta wewe mpaka wako huu hapa.
Napokuja masuala haya hapa kuna mtu
Yule pale.
anaitwa Ricardo Momo, huyu ndo msemaji wa record label. Atatoa ufafanuzi. More than 3 times Baba Levo anatoa kauli ambazo baadaye zinakuja zinakuwa kweli. Sasa Baba Levo ni msemaji wa record label. Umeelewa? Kwa hizo ndo hoja ambazo zipo mtaani. Kwa hapa changamoto kubwa kwenye huu mjadala unaoendelea hapa ni Baba Levo.
Lakini kwa nini WCB wavujishe video, tuseme watoe video jana wakati ambapo wanajua kwamba Baba Levo alishawahi kusema kwamba Diamond Platnumz amehusika kuandika ngoma kwa 50%? It means kwamba WCB pia walikubaliana na ile kauli ya Baba Levo na ndio maana akaachia ile video behind the scene, japokuwa ni utaratibu wao, lakini kutokana na kauli ambazo Baba Levo alizungumza huko nyuma, yani it means kwamba wao wako upande ule ambao waliozungumza Baba Levo wako naye sahihi sana. Ukienda in deep zaidi.
Ukienda in deep sio?
Ndio.
Wewe unaona kwamba WCB wamesimama na Baba Levo.
Yeah.
Kwamba bwana sikilizeni bwana. Nyie si mmemkatalia huyu bwana.
Ngoja sisi tuwaoneshe.
Mimi sikubaliani na hiyo kwa sababu gani? Kinachoonekana mle sio uandishi wa 50% kwa 50. Kinachoonekana ni Diamond amesaidia Melody.
Basi.
Sijui kama brother unanisikia?
Ndio.
Kwa hapa una sehemu ambako WCB wote walaumu. Diamond amesaidia Melody. Kwa hiyo ile video imekuja kwa wenye kutambua na kutafakari vitu. Haijaja kumuumbua au kukubaliana na Baba Levo. Ile video imekuja kuweka ukweli wa alichozungumza Baba Levo sio sahihi. Ile video ya WCB walioshare, Diamond yuko studio na S2kizzy wana rekodi, imekuja kuonesha ukweli ya kwamba alichosema Baba Levo sio sahihi. Hiyo 50% 50% kwenye video hatujaiona. Tumeona Melody imesema WCB ni utaratibu wao wa kawaida kutoa hizo behind the scene, kawaida kabisa. Yaani ndio kwa S2kizzy Zombie pale Pluto wanarekodi mara zote. Juzi alikuwa studio kwa yeye nini Billnass na nani wanaonyesha. Nikurudisha nyuma pia kwenye ngoma ya Commando, studio alikuwepo nani Mr Blue, alikuwepo Jinako, D-Voice, alikuwepo Billnass, wanarekodi ile Commando Commando Commando, na zilikuwa zinaonyeshwa zile, huyu anachangia hivi, Mr Blue anakuambia hiyo toa hiyo, weka hapa, hiyo weka hivi. Kwa hiyo ni utaratibu wao WCB kutoa behind the scene wanaporekodi ngoma zao studio. Huwezi kuwalaumu. Ingekuwa Diamond ameonekana kweli kashiriki uandishi bumper to bumper kwenye mpaka kazi inakamilika, tungesema okay, ile sasa kweli wale bwana wametoa ile video kuungana na Baba Levo, lakini video inaongea tofauti na maelezo ya Baba Levo. Sasa kwa nini tuseme amenaniwa? Japokuwa Diamond ameshiriki kwenye kutengeneza melody zilizobeba utamu wa ngoma,